Naitwa Elfadhili Mpeongwa, mhadhiri wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru na mratibu wa michezo na burudani. Leo Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kimeshiriki mashindano ya SHIMMUTA Kanda ya Kaskazini yanayohusisha mashirika ya umma, watumishi wa mashirika ya umma yaliyoko mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Mashindano haya yanashirikisha michezo kama mpira wa miguu, mpira wa netball, mpira wa wavu na mpira wa mikono basketball. Mashindano haya ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwaweka watumishi pamoja na kuwapa nafasi ya kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha afya zao ili waweze kuongeza tija katika utumishi wao katika vituo vyao vya kazi. Mashindano haya sisi kama KICD tumeshiriki kwa maana ya kuadhimisha, kama sehemu ya kuadhimisha miaka 60 ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kutoka kilipoanzishwa, na katika miaka hii 60 tunayoiadhimisha tunajivunia kuwa na umahiri katika kutoa taaluma ya maendeleo ya jamii katika nchi nzima ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Sisi KICD tumeleta timu mbili, timu ya mpira wa pete na netball na timu ya mpira wa miguu yani football. Na kwa pekee mkuu wa taasisi Dr. George Bakari imempendeza kwamba adhamini mashindano haya ambayo yanafanyika kwa ajili ya kuona kwamba watumishi wengine ambao pengine taasisi zao zisingeweza kuwa na fedha ya kuchangia waweze kushiriki mashindano na wenyewe wapate fursa, ikiwa ni sehemu ya kuweza kurudisha kidogo kwenye jamii kwa shughuli kubwa ambazo taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru inazifanya katika kipindi cha miaka 60. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumeleta timu tunashiriki mashindano, lakini chuo chetu kupitia mkuu wetu wa taasisi Dr. George Bakari pamoja na viongozi wengine wamekubaliana kwamba wawe wadhamini wakubwa wa mashindano haya ya watumishi kanda ya kaskazini ya SHIMMUTA Northern.